Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, na sisi hizi ni dhamana, na dhamana hizi wenye maslahi makubwa zaidi na dhamana hizi, hata nyinyi waheshimiwa madiwani ni wananchi. Kwa hata mkuu wa mkoa inapokuja maslahi ya wananchi, ukuu wa mkoa unashuka kabisa ili kulingana na maslahi ya wananchi. Lakini tafsiri ya maslahi maana yake ni nini? Maslahi ni mambo ambayo yanalinda maslahi, kwa sababu ni vitu vile ambavyo ndivyo vyenye kufanya jamii iendelee kuwepo kwa usalama na kwa amani. Wakati mwingine viongozi tunatumia neno maslahi na tunabatiza kwamba ni ya wananchi, kumbe ni ya kwetu. Unakuta mtu anatoka povu, wananchi wa Ngorongoro wanataka hiki. Ukienda kufuatilia nyuma yake, sio wananchi wa Ngorongoro, ni yeye katengeneza wananchi, na anatumia uelewa wake kuwajaza upepo wananchi. Kwa hiyo unaweza kukuta wananchi kwa kutokujua wamekaa hata barabarani. Wananchi unaweza kukuta wanaandamana, kumbe hawajui hata wanachoandamia ni nini. Kakaa mtu mmoja ana akili nyingi, mjanja, kagundua hawajui kitu hao, kawatengeneza, unawakuta anawaselelesha tu. Sasa sisi tutakachofanya tukikutana na wananchi tutawaelewesha kwanza kwamba nyinyi mnatumiwa, huyu mwenyekiti ana lake hapa, asiwapotezee muda, nendeni kwenye mifugo yenu. Kwa hiyo ningeomba nitoe rai, na hili nalisema hapa Ngorongoro kwa sababu mimi nimekaa maeneo mengi na nimeona uzoefu huo. Naweza kukuta wananchi wakati mwingine wanatoka povu, kumbe wametengenezwa, wala sio wao. Lakini tutafanya kazi ya kuelimisha, na mimi naamini sisi viongozi wote ambao wananchi wametuamini katika hilo la kuelimisha wananchi na kuwatetea kwenye haki zao za kweli, tutashirikiana. Kwa sababu kama mkuu wa mkoa, kama mkuu wa wilaya, hakuna maslahi mengine zaidi makubwa zaidi ya maslahi ya wananchi, maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo ningeomba, sijui kama lugha yangu niliyoitumia inaeleweka vizuri, lakini ndio ujumbe wangu wa leo. Tutashikamana, tutakuwa pamoja na wana Ngorongoro na wana Arusha kwa ajili maslahi mapana ya wananchi wetu na taifa letu. Serikali maana yake ni wananchi, ni watu. Kwa serikali lazima itizame maslahi ya watu na wananchi wake kwa kulinda maslahi mapana zaidi ya nchi. Hatuwezi kuwa na jambo ambalo linaigusa nchi nzima, lakini liko Ngorongoro tukaliamua tu kwa maslahi ya wana Ngorongoro. Lazima tutatizama maslahi mapana ya nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema niweke hayo sawa, lakini naomba mpokee Mheshimiwa DC, mfanye naye kazi. Watendaji naomba tufanye kazi.